Neema yake itutoshe hata anapokwenda kusema nasi hata sasa. Basi tunaendelea na somo letu la kumiliki malango ya adui. Tuliangalia tangu tulipolianza, tuko mwanzoni kabisa, na tumeona ni namna gani ambavyo mimi naweza nikaona tofauti, ambapo tulisema neno utakalokuwa tunalitumia ama neno tutakwenda nalo katika somo hili ni kwamba naona nini, unaona nini. Kwa hiyo katika kile ninachokiona ndicho hicho nitakacho ama kitakacho nisogeza mimi mbele, ama ndicho kitakacho nikwamisha mimi. Mara nyingi adui humfuatilia mtu, yani labda nitumie lugha hii. Mtu anapofika mahali pa kumuona adui amejiinua, hiyo ndio lugha nyepesi nzuri ya kueleweka, ya kumuona adui amejiinua, tambua kabisa kwamba uko karibu na kufika kwenye, sio hatima search, lakini uko karibu kufikiria mahali ambapo ulikuwa umekusudiwa na Bwana. Inaweza ikawa ni katika jambo lolote lile, lakini unakuwa umeshaona ule mji unaouendea, kama ilivyokuwa wakati wa Musa. Tukiangalia Musa alienda vizuri na taifa la Israeli, lakini alipofika karibu tu ndiposa ile hasira yake ilipandishwa. Musa alikuwa ni mtu wa hasira tangu zamani, ndio maana aliua na kule Misri akakimbia. Lakini sasa ilipofika wakati amekaribia sasa, ameshafika karibu na hapo mahali, ili aweze kufika kwenye ile hatima ambaye Mungu alisema na Ibrahimu kwamba atawafikisha watu wake akishawatoa katika nchi ya ahadi. Pale hasira ya Musa ilipanda mara kadhaa mpaka akaenda kinyume na Mungu. Siku zote ilikuwa hata wakimuudhi namna gani, yeye ndo alikuwa anaenda mbele za Bwana kumsihi Mungu kwa ajili yao. Lakini safari hii akaichukua nafasi mwenyewe. Kwa hiyo shetani huwa anafanyaga hivi. Kwa hiyo unapofikia karibu, utajikuta kwamba unashindwa kusimama, unashindwa unachukua nafasi mikononi mwako. Unachukua uweza mikononi mwako. Unaichukua vita mikononi mwako. Inaweza kawa labda umekuwa watu wanagombana na wewe, shetani anatuma watu kuja kukuzuia kwa maneno, kuja kukuzuia sijui kwa nini, kwa vita. Unajifanya unawaacha tu, unawaacha. Siku ukiona limefika mahali huwezi mpaka umetamka ama mpaka ume react, ujue ulikuwa umeshasogelea. Kwa hiyo sasa unakuta kile ambacho kilikuwa kimekufikiria ama umekifikiria kinashindwa sasa ama kitashindwa kujidhihirisha. Kwa hiyo ndio hicho ambacho tunachoona kwamba unaona nini ama mimi naona nini. Kabla sijafikia pale mahali ambapo nimekusudiwa kufika, lazima nikutane na shetani kwanza. Yaani hiyo ndio principle ya Mungu. Lazima ukutane na shetani kwanza. Ndio maana wakati alipotaka kuanzisha taifa, ilibidi, alikuwa na sababu gani? Yeye ashamwambia Abrahamu atoke kwao, ashamtenganisha na miungu ya kwao, ameshampeleka mahali ambapo amesema atambariki. Baraka zilishaonekana kwake. Pale palikuwa ndio panatosha yeye kuweza kuanza kuzaana na kuanzisha taifa pale. Ni kitu gani ambacho kilimfanya aseme kwamba nitawapeleka utumwani? Ni kitu gani? Ni kwa sababu kwamba lazima wawekwe kwanza mikononi mwa adui. Na utumwani ndiko alikoangalia ni wapi ambapo shetani anaweza kajiinua na kujidhihirisha. Ni mahali penye ngome ya adui. Kwa hiyo mahali palipokuwa na ngome ya adui ambapo Mungu angeweza kupatumia ni Misri katika hali ya kibinadamu. Ni Misri. Kwa hiyo pale mahali ndio mahali ama ni nchi ambayo wale walikuwa wanaabudu miungu na uchawi ndio ulikuwa umesimama ukisimamisha ufalme ule. Kwa hiyo wale watu wakapelekwa kule ili shetani ajiinue kwao, ipo ili sasa Mungu aweze kujichukulia utukufu ama kuweza kukamilisha lile ambalo lilikuwa kusudi lake. Kwa hiyo kuna vitu unakuta Mungu alivifanya ama anaweza akavifanya hata kwako, kwa sababu kuna wakati mwingine mtu anasema kwamba hii haiwezekani. Kama ingekuwa ni Mungu kwa nini ameifanya namna hii? Hata Yusufu yalipopita yote ya ndugu zake kumtupa kwenye shimo mpaka kumuuza, Hawakuwa na ubaya naye, sio kwamba wao ndo walikuwa wabaya. Wale walitumika kwa sababu yalikuwa ni makusudi ya Mungu ili aweze kufikia, na kwa sababu wakati ulipofika wa yeye kusogezwa karibu na mahali ambapo ndipo palipobeba ile hatima, ilibidi yafanyike hayo. Lakini yafanyike kwa njia gani? Ilikuwa lazima yafanyike mambo ambayo yatakuwa ni kinyume na yale matarajio na matazamio ya Yusufu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu yeye alisema na Yusufu kuhusiana na yale yaliyo mema, lakini ili yale yaliyo mema yaweze kuonekana, ilibidi sura ya pili ya yaliyo mabaya yaweze kuachiliwa. Kwa hiyo ndio maana alikutana na ubaya, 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 ubaya hata huko alikopelekwa. Maanake ni kama vile mtu alienda akatumbukia mahali, na kwa sasa hivi mtu utasema kwamba kwanza hapa hamna Mungu kabisa, hapa ni shetani kabisa ndio yuko hapa. Hapa shetani yuko. Kwa nini tangu nimekuja hapa? Roho Mungu, huyu ni shetani alisema na mimi. Kwa nini tangu nimekuja hapa naona vita tu kwangu, vita tu? Ni kwa sababu umeshasogea. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwa sababu umeshasogea. Kwa hiyo kwa sababu ushasogea, ndio sasa anainuliwa yeye ambaye ni mpinzani, ili wewe kuweza kustahimili ule moto, ndiposa uweze kuvuka na kuchukua kile ambacho kilicho cha kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunamwona Yusufu naye alipita katika hayo, na katika yale magumu yote aliyopita nayo akafikishwa Misri kwenye hatima yenyewe. Lakini alipofika Misri tena akakutana na balaa kaba kaba, na zile balaa zilitosha tu kumfanya Yusufu aone kwamba hapa sio mahali pangu. Nimekuja haya Bwana amesema na mimi, ananifunulia yale ambayo yaliyoko, alafu napata nafasi nzuri, alafu unaona balaa zinakuja hiki mara hiki mara nimefungwa gerezani mara hiki mara hiki. Why? Kwa hiyo katika akili za kibinadamu utawaza, utasema kwamba huyu si Mungu. Lakini siku yoyote, mimi nilijifunza hayo, mwanzoni nilikuwa sielewi, lakini nilipokuja kujifunza nilikuja kuelewa. Nilipojifunza sasa nikafika mahali chochote kigumu kibaya kiwe kimekuja kwa njia ya maneno, ugomvi, hasara, chochote kinapojitokeza tayari wanakaa alert, nakaa standby. Hilo nasema wanakaa chonjo. Najua kuna mahali naenda, kuna mahali nimefikia. Kwa hiyo ndio maana yameinuliwa haya. Kwa hiyo sasa ninapokuwa na kutambua huko yale yaliyoinuliwa kwangu nayafanya hivi, siyaweki kwenye moyo. Kwa maana yake ni nini? Kwamba utakapoyaweka kwenye moyo hautaona tena kule na hautafika kule, kwa sababu utabaki kuyashughulikia haya. Na ukibaki kuyashughulikia haya, ndio safari ya kufikiria yale uliokuwa umekusudiwa hayatafika. Ama kile kilichokuwa kikukute hakitakukuta, kwa sababu umeondoka unashughulikia wale ambao ndio waliinuliwa, shetani akiwatumia kwa kusudi la wewe kuweza kuimarishwa. Kwa hiyo badala ya kuimarika unaanguka, na ukisha, kwa sababu vile vilivyoamriwa vimeamriwa kwako wakati utakapokuwa umesimama, na ninaposhindwa katika eneo hilo haviwezi kunifikia na siwezi kuvisogelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Haviwezi kunifikiria na siwezi kuvisogelea. Kwa maana hiyo ni kwamba kile ambacho nilikuwa nimekusudiwa kukimiliki, kukipokea, kukiishi, kukifanya, sitaweza hata nikafanya nini, kwa sababu kushindwa kwangu ndiyo sababu ya mimi kutokuweza kupokea. Na juzi Jumapili tukaangalia, tukaona kwamba adui yangu ni nani? Tukasema adui yangu wa kwanza ni uelewa wangu. Tukasema kwamba ninachokielewa ndicho kitakachoweza kunisimamisha mimi nikapokea, ama kitanizuilia mimi nisipokee. Kwa sababu nilichokielewa ndicho kitakachoniingiza mimi kwenye utendaji. Sasa ni utendaji upi nitakaokuwa nimeingia? Kwamba utendaji huo ni upi? Wa kushughulikia adui zangu wakati wameniikaba, wa kuwaweka moyoni na kuwaza kwa sababu yao, kwa hiyo nipoteze dira, ama ni nini na nimeelewa nini alafu nifanye nini? Kwa hiyo kile ambacho nitakachokuwa nimekielewa, unaweza ukakaa umekaa una amani yako vizuri, unafanya kila kitu chako vizuri, Ukashangaa umekuja kuletewa maneno ya ajabu. Nasema mambo madogo tu, maneno ya ajabu. Mtu anakuja anasema Helena mkali, sijui amesema wewe hivi, Helena sijui hivi, Helena hivi. Kibinadamu unagafilika, unaumia. Lakini sasa katika wakati huo ambapo nimeletewa hiyo taarifa, yule mwanadamu akainuka, akaumia. Nini kilifuata baada ya hapo? Sababu kilichofuata sasa ndiyo kitakachozuia ama kitakachoachilia mimi nikafikia. Kwa maana kwamba baada ya kutambua hayo, sawa, nimeumia, lakini nachukua action gani? Nimeumia kama mwanadamu, moyo umeumia, lakini pale pale katika kile ninachokielewa mimi ndicho kitakachoweza kunisaidia mimi nikasimama. Kwa hiyo kile ninachokielewa ndio nitasema wameshaanza kuinuliwa, safi kabisa. Kwa maana yake nina nini? Nina mahali nimefikia. Kwa hiyo na maneno yenu na sijui nini, najua nyinyi ni watumishi mmetumika na shetani, kwa hiyo mimi naendelea mbele. Kwanza kama vile unasukimizia mbali huko, yasiwe na nafasi na wewe, yanaondoka kwenye ufahamu, yanaondoka kwenye mawazo, yanatoka kwenye akili yako, yanaondoka kwenye moyo wako. Wewe unaendelea kuendelea na yale ya kwako, na yale ya kwako ambayo unaosonga nao mbele. Wamesema, wametamka, watabaki nayo wao. Wewe utaenda unakokwenda kusogelea. Waliosema sijui wewe ni nini, waliosema sijui makorokoro gani, unakokwenda kusogelea, kile unachokwenda kukiokota, kile unachokwenda kukichukua ndicho kitakachokuja kutoa majibu kwao. Na mtu ameelewa nimesema nini? Ndicho kitakachokuja kutoa majibu kwa kina nani? Kwao. Kwa sababu Mungu atakitumia hicho hicho ili kusema habari ama kujibu majibu ya kwao. Sasa utajikuta kwamba wewe sasa hata kujitetea hujitetei, bali Bwana ndo pale anaposimama kama mtetezi wako. Yeye husimama kama mtetezi wako, ana njia nyingi za kupigana na hutumia vyenzo mbalimbali vya kupigana. Mojawapo ni vile ambavyo ameviamrisha kwa ajili yako, anavitumia pia kwa ajili ya kupigana. Anawatumia watu, anaweza akatumia watu, labda Mungu sasa amenibariki, Emmanuel akaja ana shida, hata hajaniomba, hajafanya nini, mimi nikamwangalia alivyo, nikakaa nikazungumza naye, nikamsaidia. Huku kuna watu washasema yule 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 yule, washasema ya kwao. Emmanuel anawafahamu, ama ameenda kutana nao, siku anawakuta wanazungumza tena, atawaambia hapana jamani, mimi ni shahidi. Mbona mimi ni shahidi? Hayo mnaosema mbona hayako kwa yule mtu? Si umeona eh? Kwa Mungu ametumia kile ambacho alichonipa ama kilichokuwa mbele yangu kuja kujibu majibu ambayo wale ambao walikuwa wanasema watajikuta kwamba wanaaibika na wanahesabika kuwa makosa, ama ulimi huo unahesabika kuwa mkosa mbele za Mungu. Lakini hii yote itatokana na nini? Na kile nilichokielewa. Nimeelewa nini katika kile ambacho nilichokisikia ama ninachokiona? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo leo tutakwenda kuangalia sehemu ya pili. Nilikuwa najaribu kusema yale ya nyuma ili tuweze kuconnect na nini tunachokwenda kuangalia siku ya leo. Siku ya leo kwa muda huu tutumia muda mfupi sana, neema itoshe. Tutakwenda kuangalia adui wa pili ni nani. Tumemwona adui wa kwanza ni uelewa wangu. Adui yangu wa pili ni nani? Adui yangu wa pili ni ushirika wangu. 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 Ushirika wangu na nani? Ushirika wangu na Mungu. Ushirika wangu na ndugu. Adui wa pili ni ushirika wangu. Ushirika wangu na nani? Ushirika wangu na Mungu ama ushirika wangu na ndugu. Kwa nini tunasema kwamba adui wa pili ni ushirika? Katika kitabu cha Mathayo sura ile ya 22 Mstari wa 37. Mathayo 22 mstari wa 37. 22 mstari wa 37, Biblia inasema, itaanza 34. Na Mafarisayo waliposikia ya kwamba amewafumba kinywa wale Masadukayo, walifanya shauri pamoja. Mmoja wao mwanasheria akamuuliza akimjaribu, Mwalimu, katika Torati ni amri ipi iliyo kuu? Akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili yako yote. Mpende kwa moyo, kwa roho na kwa akili. Na kuna mahali kwengine anasema na kwa nguvu. Sasa hapa amezungumzia akili, amezungumzia moyo, amezungumzia roho. Ushirika wangu na Mungu, nitaanza na ushirika wa Mungu. Ushirika wangu na Mungu hauwi katika eneo moja tu. Ushirika wangu na Mungu unajumuisha mambo kadhaa kadhaa kwangu mimi ama kutoka kwangu mimi, hata kujenga huo ushirika. Ili ushirika uweze kuweko, kuna mambo ambayo yanajumuishwa. Ndio maana anasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Nafikiri kwenye Kumbukumbu, kama sikosei, kwenye Agano la Kale amezungumzia na nguvu zako zote. Manake hapa anazungumzia nafsi yangu, ambaye moyo ni kitendea kazi cha nafsi, akili ni kitendea kazi cha nafsi, na roho yangu na nguvu zangu, kwa maana kwenye mwili wangu, kwamba vyote hivi lazima vibebe ushirika. Lazima vibebe ushirika kati yangu mimi na Mungu. Kimojawapo kikikosekana, hakuna ushirika kati yangu mimi na Mungu. Hata nikawa naweza nikaomba nikabubujika sana, nikatoa machozi mengi, nikafanya mengi. Angel, zile juisi za watoto hamna? Anazo? Okay. Nikafanya, nikalia sana, nikatoa machozi mengi, hivyo still haitanisaidia, kwa sababu ni eneo moja tu hilo. Kwa sababu kuomba sana na kutoa machozi haimaanishi kwenye roho kuko salama. Haimaanishi kwamba roho yangu imebeba ushirika na Mungu. Nikitumia nguvu zangu za mwilini, nikatumika sana, nikawa na bidii kwenye kutenda kazi ya Mungu kwa muda wangu, na hivyo nikatumia nguvu za mwilini, nikisema mnanielewa, katika kutenda. Nikahubiri, nikasema, kama hapa sasa mimi nafundisha, natumia nguvu ya mwili ili kuyafanya hayo. Kwa hiyo hata kama nitayafanya hayo, lakini haina maana kwamba roho yangu, nafsi yangu imebeba ushirika na Mungu. Ni nguvu natumikia kwa nguvu zangu, lakini